Peke Mwokozi, rafiki wa kweli.
Jina langu ni Mbarikiwa Mwakipesile. Nikikumbuka nilikotoka huwa naifanya imara sana hii lugha ambayo Waswahili waliwahi kusema, usimdharau mtu kabla jafa, hujui kesho atakuwa nani kwako. Kukua kwangu ama kwetu katika familia kulikuwa kuonyeshi hata kidogo leo tunaweza, leo ninaweza nikawa hapa nilipo. Nakumbuka kwamba wakati mwingine ili niandike, niweke rekodi kwamba nimekulapo mkate, ilinibidi kwenda kwenye dampo, ambalo dampo la takataka, sehemu ya kutunzia takataka zinazotoka mijini, niende kusalambua na kuokota kakipande ka mkate ambako kalikuwa kamekauka, kanaonekana kamekaa zaidi ya wiki pale. Na hiyo ndo nikawa nimeona na mimi nimekulapo mkate. Kama hiyo haitoshi, basi kuvaa kiatu kwa mara ya kwanza nilikuja kuvaa nikiwa na miaka 11, 12. Hapo sijawahi kuvaa ndala wala kiatu. Nacho dada yangu alikuwa anapita mahali mjini Mwanjelwa wakati tuko Tukuyu kule kijijini Kasanga Ndembela. Basi alipopita akakuta kuna muuzaji mmoja pale Mwanjelwa ameshindwa kuvilinganisha, anashindwa kupata kipi ni kipi cha saizi gani. Basi akavimwaga kwamba atakayokote na okote dangu pale, ndipo akapata kimoja akalinganisha Puma kwa Nike, kimoja size 7, kingine size 5. Akasema walao mdogo wangu akaanzie hapa maisha. Ndio ikawa mara yangu ya kwanza kuvaa kiatu, na wakati sijawahi kuvaa hata ndala. Kama hiyo haitoshi, basi mboga kuu ambayo tulikuwa tunalia ugali ni pombe, aidha baada ya mama kupika au akinunua kwa ajili ya kunywa. Kwa hiyo anatugawia kidogo ili tunywe ama tulie ugali, pombe za kienyeji. Pengine hayo yaliathiri sana kukua kiasi kwamba tulijizila na tukawa sasa ni wa kusema lolote, kuishi vyovyote, kiasi cha kwamba si familia si jamii ilikuwa haiwezi kusikia chochote cha maana kutoka kwa mtu kama mimi. Lakini baada ya kuokoka, story, hadithi ilibadilika. Nimefahamu hakuna rafiki wa kweli anayeweza kupokea mtu wa aina yoyote kama Yesu. Ndio maana katika shuhuda kadha wa kadha utakazokuwa unasikia hapa mbele, sehemu kubwa, lugha kubwa itakuwa ukisikia kwamba chanjo ya kweli ni mwanadamu kuacha dhambi, ni mwanadamu kupokea wokovu, ni mwanadamu kumwelekea Mungu. Chanjo hiyo imenichanja mimi niliyekuwa nyumbu, leo kuwa simba.
Wimbo huu nitauimba mahali popote, niwe gerezani, niwe na namna yoyote ya kuteseka, wawepo wa kunisaidia wasiwepo, nitauimba popote nitakapokuwepo, alimadamu nitakuwa hai duniani. Yupeke, yupeke, anayeponya bila kuzalisha tatizo lingine, tulizo la kweli la moyo, yupeke Mwokozi, rafiki wa kweli.
Naitwa Salome Mwapeta. Nimesumbuliwa na magonjwa kadha wa kadha, vidonda vya tumbo. Nilikuwa natumia miwani, meno yalikuwa yanang'oka kila mwaka, mpaka sasa na mapengo ya kutosha. Alafu nilikuwa nasumbuliwa na fungus. Nilikuwa naumwa miguu kuwaka moto, iwe mwezi wa 6 nilikuwa siwezi kufunika.
Nilikuwa naumwa kifafa. Kifafa kimenisumbua sana. Sasa mtu wa Mungu, nakushauri kwamba hakuna chanjo inayoweza ikachanja magonjwa kama haya niliyokuwa nayo. Ukitaka kuchanjwa chanjo ya kweli, basi kubali kuwa na wokovu wa kweli, ama chanjwa na Yesu aliyenichanja mimi mpaka magonjwa yote yalikuwa kama 12 na zaidi yakatoka. Na kushauri chanjwa na Yesu.
Hapana rafiki kama Yesu. Hayuko, hayuko. Hapana mpozi kama Yesu. Duniani na mbinguni yu pekee. Oh, hapana rafiki kama Yesu. Wazungu na Wachina, Ulaya, Hapana mpozi kama Yesu. Katikati ya wafalume, katikati ya watawala Baba,
Naitwa Robert Angomwile Mwekwila. Kiukweli hata jina langu kufahamika inaweza kuwa ngumu kidogo, kwa sababu kulingana na maisha niliyokulia tangu utoto. Nilianza maisha uchokolaa. Nimezaliwa Singida, nilianza maisha uchokolaa, maisha ulevi, maisha kucheza kamari, kolokolo, pool table. Maisha yangu yalijaa uchokolaa, yalijaa uchokolaa. Na nikatoka Singida nikahamia Dar es Salaam, sehemu moja ilikuwa inaitwa Kiwalani, maskani yangu ilikuwa inaitwa Chafu Tatu. Na ndugu zangu kadha wa kadha ambao walikufa kwa wizi. Mimi maisha yangu yalikosa tumaini kabisa. Nimenunua makaba Dar es Salaam, Buguruni, Kimboka. Wale kina mama wa Kiaya wanaojiuza 2000 kondo mkwao. Maisha yangu yaliharibika sana. Nikatafuta uheri, nikaja Mbeya, nikafikia airport. Bado Mbeya nilipofikia airport ndio nilifika kwa watoto walioshindikana. Bado sikupata tumaini. Maisha yangu yalichakaa kabisa. Kiukweli hata sasa nimeamini kwamba Kristo ndiyo dawa. Hakuna chanjo, hakuna chanjo duniani iwezayo kumfanya mtu mlevi asiwe mlevi. Hakuna chanjo duniani iwezayo kusafisha mwili kwa kipimo hiki. Hakuna, hakuna chanjo na Yesu. Yesu ndio chanjo ya kweli, chanjo ya kweli, na ibada sahihi ndiyo chanjo ya kweli. Hata kufa siwezi kumsaliti. Yesu ndiyo chanjo ya kweli.
ni Yesu ndiye ajuaye matatizo yetu, ndiye awezaye kutuongoza hata tusijute mwisho wa maisha yetu. Hapana rafiki, hapana mpenzi, hapana switi, hapana barafu wa moyo, hapana kama Yesu. Yesu ndiye kiongozi mwema ambaye anajua shida zetu, aweza kutuongoza ili baadaye tusizigonge, baadaye tusijute. Hayupo, hayupo, hayupo. Yu pekee, ali mwene ntiba, yu pekee, ali mwene tata, ali mwene. Hapana, hapana rafiki mwingine, hapana rafiki mwingine kama Yesu. Yu pekee, yu pekee, yu pekee Baba.
Naitwa Adonai Astoni. Ni mtu ambaye nilikuwa kibaka, nilikuwa mteja kuanzia hapa hapa Mbeya na mitaa yote ya wahuni, mazingira kadha wa kadha ambayo tuliishi kwenye hatari nyingi. Tulikuwa vibaka, ni wezi, tulikuwa ni watu ambao tumeshindikana katika jamii. Tulijaribu kutafuta msaada huku na kule ili tuache kutumia dawa hizo za kulevya, lakini ilishindikana. Tulijaribu kupelekwa kwenye mesadoni ili tuondoe kiu ya madawa ya kulevya, lakini nako haikuwezekana.
Tulijaribu kupelekwa magereza kwenye vituo mbalimbali, lakini nako ilishindikana. Lakini tulipochanjwa na Yesu, kiu ikaondoka kiwepesi sana, kiwepesi sana. Tunamshukuru sana Mungu kupitia ibada, maombi ndiyo yaliyoondoa kiu ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo kinga ya kweli ni kuacha dhambi, ni kuacha dhambi. Mwamini Yesu, chanjwa na Yesu, utakuwa salama. Amen.
Hayupo.
Hapana mchungaji wa kweli, hapana tabibu wa karibu kama yeye.
Hapana, pekee
Yupeke, yupeke Baba, yupeke Baba.
takataka na dharau.
Hayuko, hayuko, hayuko rafiki kama Yesu.
Narudia tena, hapana, pekee
Yupeke Baba, yupeke Yawe. Oh,
Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa kweli naitwa Fredi Shizia kutoka hapa hapa Mbeya. Niweze kusema kuhusu maisha yangu. Mimi nimesumbuliwa kwa muda mrefu na magonjwa mengi sana, na pia nina shuhuda za namna nyingi, isipokuwa nitaeleza kwa kifupi mambo machache ambayo kwa kweli yamekuwa sababu ya kusema haya. Namshukuru Mungu, nikiwa gereji walikuwa wanakuja kuniuliza hospitali nzuri ni ipi kwa magonjwa kadha kwa kadha yaliyopiga moyo wangu, ikiwepo typhoid, ikiwepo vidonda vya tumbo vilivyotesa sana maisha yangu. Sili vitu vingi sana, nikawa na namna ya tabu nyingi, misongo ya mawazo, na huko ndoa ikiwa ikisumbua kwa kila namna. Ni kweli wanadamu wengi wanapata shida, lakini nilishangaa baada ya kupokea wokovu ambayo ndiyo chanjo ya kweli. Hapana, hakuna tena vidonda vya tumbo, hakuna tena habari za typhoid. Leo hii nimechanjwa na Yesu. Ibada ya kweli imebadili maisha yangu kiasi ambacho naweza kusema kuwa hakuna chanjo yoyote, hakuna hospitali, hakuna mbadala wa ibada, hakuna chochote zaidi ya yote ni ibada iliyofungua moyo wangu na kunifanya huru na kuwa salama. Amen.
Je, mwanaume au mke aweza kuwa rafiki kama Yesu? Hapana. Hata kama anakuita sweet au baby, hapana. Je, mama yako baba yako aweza kuwa rafiki kama Yesu? Hapana. Hata kama amekulea kwa changamoto, bado sio rafiki kama Yesu. Je, watoto wako ama ndugu zako waweza kuwa rafiki kama Yesu? Hapana. Rafiki wa kweli. Je, wataalamu waweza kukukinga na kukuponya kama Yesu? Hapana. Kinga na tabibu wa kweli
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Kwa majina naitwa Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile. Mimi ambacho napenda kumshukuru Mungu sana, nilikuwa nasumbuliwa na magonjwa mengi ikiwepo ugonjwa wa ngozi, nilikuwa natokwa na vidonda kwa mara kwa mara, nilikuwa nasumbuliwa na figo kufeli, nilikuwa nasumbuliwa pia na kifua, na pia kitu kingine nilikuwa nasumbuliwa na kuteguka miguu kwa mara kwa mara. Kipekee kweli kwa hayo namshukuru Mungu sana. Ukichanjwa na Yesu umechanjwa na, yani ukichanjwa na Yesu umechanjwa na kinga zote zilizomo kwenye ugonjwa wowote hapa duniani. Chanjo ya kweli ni kufanya ibada sana na kujitenga na dhambi. Amen.
ni Yesu. Yesu peke yake, peke yake. Hapana rafiki kama Yesu. Hapana, hapana, hayuko, hayuko. Msaada wa karibu Yesu peke yake, Yesu peke yake.
Yupeke Baba, yupeke Baba, yupeke Baba. Hey. Yupeke, yupeke, yupeke,
Amen, amen, amen. Mimi naitwa Sifa Bonaventura Bujune, ni mtu wa Kagera, Karagwe, Bushangaro, lakini kwa sasa anaishi Mbeya. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ambazo ndiyo chanjo ya kweli. Kwa mara ya kwanza nikiwa naumwa kansa karibia miaka 3, kansa ya maziwa, niliambiwa Bwana akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Nilivyoamua kuishi mfumo huo, kwa kweli mpaka sasa maziwa yangu hayajakatwa, na nilikuwa ni magonjwa ya hapa na pale, leo unaumwa, kesho unaumwa, leo kifua, kichomi, yaani magonjwa mengi yanaingia na kutoka, lakini kwa sasa niko vizuri sana. Mawazo mabaya, tamaa iliyopelekea kujizini, lakini sasa navyoongea namshukuru Mungu sana. Naamini sana kwamba wokovu unapozidi kuingia, nijue kwamba mimi kutuliza moyo wangu mpaka niwe nimeolewa, lakini kwa sasa tulizo naliona kubwa sana, nazidi kuwatuliza wengine walioolewa na ambao hawajaolewa, na kuambia kwamba ukichanjwa na Yesu haumhitaji mme, haujamisi pesa, haujamisi kingine, yani hakuna kilichopunguka, ila ni Mungu tu ambaye amepungua. Ukichanjwa na Yesu umechanjwa na kinga imara sana. Acha dhambi, chanjwa na Yesu. Amen.
yupeke, msaada wa karibu, yupeke, mlinzi wa kweli, yupeke, ndugu wa kweli, rafiki wa kweli, mpenzi asiyesababisha vichomi, barafu wa moyo wa kweli, switi wa kweli, mulinzi wa kweli, asiyelala, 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 asiyelala.
Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa jina naitwa Zawadi Brown Mwaibako, ni mkazi wa Sumbawanga. Lakini ninachotaka nikiseme ni kwamba ni mtu ambaye nilikuwa nasumbuliwa na matatizo mengi, likiwemo kunuka mwili mzima pamoja na kinywa changu. Nilienda kwa waganga na madaktari na wanasayansi wengi, wakaniambia kwamba inawezekana damu yako imechafuka. Wakanipa dawa za kila namna ili labda kusafisha damu yangu, lakini ilishindikana. Nikaenda hadi kwenye vipimo, lakini tulivyofika kwenye vipimo wakasema hatujaona damu yako kuwa imechafuka. Nikabaki najiuliza tatizo ni nini, lakini ninacho mshukuru Mungu, baada ya kuchanjwa na Yesu au kushiriki ibada ambazo zilikuja zikanibadilisha, ndipo nilipokuja kugundua na kujua kwamba chanjo ya kweli ni kuchanjwa na Yesu. Chanjo ya kweli ni ibada. Pia tatizo lingine lilikuwa ni kukabwa na wachawi. Ni mtu ambaye nilizunguka huku na kule kwenda kuombewa, lakini ilishindikana. Lakini baada ya kuja kushiriki hizi ibada ambazo kwangu mimi ninaziita chanjo, ndipo kukabwa na wachawi kulipokoma. Kwa hiyo nakushauri na nakusihi mtu wa Mungu, chanjwa na Yesu. Chanjo ya kweli ni kuchanjwa na Yesu. Barakoa ya kweli ni kuvaa barakoa ya rohoni.
Yupeke, yupeke, faraja ya moyo wangu, yupeke Baba, tumaini la kweli, yupeke, tegemeo la kweli, yupeke Baba, yupeke, yupeke, yupeke.
Kwa majina naitwa Majaliwa Yusuf Mwakanyamale, nimezaliwa Singida, Manyoni, Mitundu Makale. Kikweli nilikuwa nasumbuliwa sana na msongo wa mawazo kwa sababu nilikuwa nikiwaza sana fedha. Hicho kilipelekea mimi mwili wangu kuwa dhaifu, hata sura yangu pia kuharibika kwa sababu ya msongo wa mawazo.
Nachomshukuru Mungu sana, tangu nilipomwamini na kufuata ibada hizi na kuishi katika maisha ambayo yanatakiwa, basi vilifanya kunibadilisha sana. Hivyo ninachosema ni kwamba ndugu yangu, chanjo ya kweli ni kuchanjwa na Yesu, kwa sababu Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Tukikaa kwa Yesu basi tuko salama kuliko chanjo yoyote. Namshukuru Mungu sana kwa hivi nilivyo ni kwa sababu ya chanjo ya Yesu na ibada.
Yu pekee anayebeba aibu yetu, rafiki anayefanya urafiki na wanyonge,